Na mume wake.
Imagine.
Zemorias.
Hata nasikia kucheka.
Ngoja, nafaa kusema mtu na mke wake ama mtu na mume wake?
Mtu na mumewe.
Mtu na mke wake.
Oh.
Eh?
Mtu na mke ati mume, babe, wewe Kiswahili.
Oh. Si mtu na mumewe. Ama mtu na mkewe.
Mtu na mumeo.
Sawa. DJ Mo is right here, ladies and gentlemen.
Asante sana bwana, shukuru.
Aha.
Kila kitu kiko sawa?
Kila kitu kiko poa bana.
For the first time by mimi sijaikuwa hapa.
First time
Yeah, but you have never been here.
Imagine. As never, he's never.
Oh, never ever.
That's why I'm finding it strange. He's never been here.
That's behind kwanza microphone now as an interviewee.
Yes. Yes.
Ah, haijaifanyika.
Ni mzuri sana.
Yes.
Mazee.
Ni fit sana.
Yes.
It feels so good to have you here, DJ Mo.
Tunashukuru sana.
Mazee.
Yes.
Alafu kwanza lazima nikwambie hongera sana kwa kuweza kumtunza Size 8 na naweza kutunza familia.
Yes. Ndio naanza tu, ndio naanza tu.
Golden.
You're a blessing na pia umekuwa mfano mwema kwa wanaume wengi out there na vijana especially wale ambao wapo kwenye ndoa na wale ambao wana plan kuingia kwenye ndoa.
Asante. Tunashukuru sana.
Heshima kwa hilo.
Asante.
Golden is glowing. Unajua mimi nimejua sasa enzi zile.
Eh?
Usichome Sally,
Akiwa ameparara.
Sitachoma.
tuko la, we babe.
Sitachoma.
Hawezi kuona. Eh?
Unajua Sally is my personal friend. Sasa anaweza toa siri zingine za ndani.
Hapana.
Asijaribu kuchoma.
Interview ishe.
Tuko national radio station.
Anasema kitu interview ishe.
Well, alafu Size 8 tuwasalimie mashabiki wako ambao wamekuwa kusikiliza hapa kwenye Mambo Mseto.
Eh,
Ah, ni unajua Radio Citizen imekuwa nyumbani kwangu for very long.
Yeah.
Nakumbuka tu hii station ndio imenilea tangu nikuwe nothing.
Kweli, kweli kabisa. Yes, true.
So nashukuru Mungu sana for Radio Citizen, for Mambo Mseto, for you guys.
Naam. Naam.
Nashukuru Mungu akina Flash huko.
Asante. Uh-huh.
Hata even my album launch, one of the greatest sponsors walikuwa Royal Media.
Yeah. That's good.
So Mr. Fune kama nasikiza, nasema shukran sana kwa amenilea.
Aha. Amekulea sana.
Hata kwa hii first album walikuja kunisaidia.
Aha.
Hata kwa bana ukiona nilikuwa nimeweka Citizen na Viusasa.
Aha. Aha.
So Royal Media has been like a baba na mama kwa maisha yangu kimziki, so nashukuru sana.
Aha. Alafu pia ukumbuke Size 8 sasa hivi ni umekuwa ordained kama pastor, right?
Yes, yes.
Wah, hey, hii kwanza hiyo.
Yes.
Pastor.
Yaani sasa wewe eh?
Mama Assembly. Hey. Mama Assembly.
Yes, nilikuwa ordained kama mtumishi wa Mungu.
Aha.
Bwanangu ndio sijui kama alikuwa shocked ama alizoea ama sijui atatuambia pia yeye.
Aha.
Nilikuwa nimeihepa for 8 years.
Aha.
Nilipookoka, pastor ule aliniombea, the first thing aliniambia nilipookoka, akaniambia wewe si mwimbaji tu. Uimbaji ni introduction, lakini wewe ni mtumishi wa Mungu. Na the reason why God amekupea fame sana ni ueneze injili yake. That's why you have an unusual fame. Yani fame yako mtu hawezi kuexplain, huwezi iweka kwa mziki ama nini. Yani wewe mtu hawezi kuexplain kwa sababu Mungu alikuumba ili ueneze injili.
Kweli. Ndio.
Nikaihepa for 8 years.
Wow.
For 8 years nimekuwa nikiihepa, lakini wakati nilikuwa hospitali kidogo naenda kukufa, niliambia Mungu, nipe uhai na nitakubali wito wako. Sitakataa. Afadhali nikuwe uhai nifanye kazi yako nipate chance ya kukaa na watoto wangu. So nilipotoka hospitali nikaambia bwanangu, from now henceforth ile wito nilikuwa natoroka, wacha tu nikubali. Naye Mungu naye nimeambia tulitrade na Mungu hospitalini because I was almost dying. I told God, we nipe maisha na mimi nitakupatia maisha back, nitakuserve ili watoto wangu wakuwe na nini, na mama na baba, na pia bwanangu asikuwe widower. Anaitwanga widower? Oh yeah, widower.
Eh, iko sawa.
Yes.
Okay.
Yes.
What does this mean kwamba umekuwa pastor? Kuna watu ambao ndio najua kama umekuwa pastor, but what does it mean na hii ina entail vitu gani na gani? Je, utakuwa na kanisa fulani ambalo unakwenda kuhubiri ama inakuwaje?
Unajua kanisa nahubiri chini ya Pastor Kelvin Ephraim Thika. Thika JCC Thika under Pastor Kelvin Ephraim ndio nahubiri kila lunch hour. Kila wakati wa lunch from 12:45 to 2 p.m. nahubiri Thursday na Friday.
Thursday and Friday.
Alafu hizo siku zingine nasaidia kanisani. Sina macho ya kufungua kanisa, lakini sasa na serve chini ya Pastor Kelvin.
Aha.
Nashukuru bwanangu kunipatia hiyo go ahead na nisumbui.
Aha.
Unajua unaweza itwa mtu akusumbue hata ushindwe kuserve.
Aha.
So ya time yangu ya kuhubiri ananiambianga wewe enda uhubiri, fanya kazi ya Mungu, hiyo ndio inakufurahisha.
Aha.
Actually in all my life nikishika Biblia ama niimbe nyimbo za Mungu ndio na feeling the best.
Okay.
Yes.
DJ Mo, mke wako Ni mhubiri.
Yo. Eh, ni mhubiri yeye ndio.
Unajua?
Ehe.
Na wewe unajua pia ni mfanyabiashara.
Ehe.
Wewe ni mtu ambaye pia upo kama DJ.
Ndio hiyo.
How does it feel kwamba uko na mke ambaye yupo katika hii service ya Mungu kupitia kwa mhubiri?
Ni feeling mzuri sana kwa sababu kila mtu anataka mke wake akuwe mhubiri ama akuwe mke mwema ama akuwe mke ako na direction. So kwangu inamaanisha a lot kwa sababu ya unajua, first of all venye umesema ni mwanabiashara hapa na pale. Pia mimi ni mhubiri on the other side, only that sasa mimi sijaordainiwa sasa.
What do you mean wewe ni mhubiri pia?
Eh, ni mhubiri pia.
I'm a minister, yeah, I'm a
Eh, ni
You're a
minister,
minister.
minister.
Yeah, I'm a minister.
Ah.
So only that sasa unajua mimi sijakuwa ordained, eh. So it's a good feeling kupata at least mke wangu ameitikia wito wake. Mimi nasikia vizuri na kwa hiyo ngoma mpya umesikia vile nimesema. Ukikuwa na pastor, mapepo zinaona ni disaster.
Zinaona ni disaster.
So familia inakuwa sawa.
Unajua DJ Mo ni rapper.
Alianza kurap kitambo, alikuwa anaitwa Adusheta.
Yeah?
Eh, akiwa 19 20 years alikuwa anaitwa Adusheta, akahepa hiyo job.
Ah, mimi niko na talents mingi, eh. Niko na talents mingi mimi.
Sasa hapo ndipo unajua kwa DJ Mo, hii ndio the first time amekuwa hapa, kuna vitu ambavyo watu hawafahamu.
Alisheza.
So when we come back tutakuwa tunapata kuvifafanua zaidi na kuweza kumfahamu DJ Mo kama DJ Mo, DJ Mo kama bwanake Size 8 na pia kama rapper.
Ndio hiyo sasa. Ehe. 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 Yeah.
Mtapani. Usiende mbali msikilizaji, hii ni Mambo Mseto round ya pili na kama